Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oya, hongera kwa mtu mzima King Kiba kwanza, ambaye yuko chini ya meneja mpya sasa hivi. Ameachana na Seven Mosha, na of course tunafahamu ni kawaida pengine kutafuta maisha mengine ama kuweza kutafuta vitu vingine sehemu nyingine, pia kuweza kumove na vitu viweze kwenda. Sasa meneja mpya wa Alikiba, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimezungumzwa, vimetafasiriwa ama tafasiri yake imekuja kama dongo kwenda kwa Diamond Platnumz hivi, baada ya kile ambacho alikizungumza huyo meneja mpya wa Alikiba na kuzungumza baadhi ya masuala hivi ikiwemo masuala ya views na baadhi ya vitu vingine ambavyo nitakufahamisha hapa. Join na mimi kwa kusubscribe, then baada ya hapo ruksa kuweza kushare info hizi na mtu mwingine yote wa karibu, wote tukaweza kufahamu what's going on kwa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. As always, mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. I'm good. Sasa Alikiba kwanza nimeanza kusema kwamba tumpe hongera kwa sababu sasa hivi amempata meneja mwingine mpya. Tunafahamu Seven Mosha alikuwa anasimamia ama alikuwa akimsimamia kazi zake before na amedumu naye kwa muda mrefu zaidi, na nafikiri pia Alikiba ameendelea kwenye trend ile ile ya kuwa na meneja ambaye ni mwanamke. Seven Mosha alikuwa ni mwanamke, lakini sasa hivi pia amempata meneja mwingine. Nafikiri sasa baada ya kuachana na Seven Mosha ama wamegawana majukumu na Seven Mosha, haijafahamika, ila tunamuona meneja mwingine mpya sasa hivi ambaye anazungumza ama yuko naye. Though pia kwenye moja ya interview ambayo alizungumza juzi kati hapa, namzungumza producer Manwota, alizungumzia pia kuhusiana na management ya zamani ya Alikiba, namna ambavyo ilikuwa ina take care, na akasema kwamba management yake ya mwanzo ilikuwa vizuri na alikuwa akiwasiliana, baadhi ya vitu vilikuwa vinaenda sawa, tofauti na sasa hivi, kwa mujibu wa Manwota ambavyo alikuwa akizungumza kuhusiana na issue ya management. Kwa hiyo alionyesha wazi kwamba alikuwa anakubali management iliyopita ama management ya zamani ambayo alikuwa nayo Alikiba chini ya Seven Mosha. Kwa maana yake ni kwamba sasa hivi kama hawajagawana majukumu, maana yake kwamba inawezekana Seven Mosha yupo, lakini meneja mpya ambaye amekuja maybe ana manage vijana ambao wako kwenye lebo ya Kings Music, ama inawezekana huyu meneja mpya pamoja na Seven Mosha wote wanashirikiana kwenye majukumu yao, lakini maybe kuna huyu anafanya majukumu ya ndani, halafu kuna mwingine anafanya majukumu labda ya nje, either deals za nje zote Seven Mosha anahakikisha kwamba zinakwenda fresh ama anasimamia michongo yote, alafu deals na michongo ya ndani, kwa maana kwamba Tanzania, basi meneja mpya anasimamia vitu viweze kwenda sawa. Inawezekana kwenye njia hiyo ama kwa namna hiyo, lakini yuko meneja mpya kwa sasa hivi ambaye amekuwa introduced. Sasa kupitia kwenye interview na ukipitia pitia kwenye social media, by the way, zimekuwepo stories ambazo zinazungumzwa kuhusiana na issue ya kununua views kwenye YouTube na nini. Watu wamekuwa wakizungumzia sana kuhusiana na hilo, na direct amekuwa akitajwa sana Diamond Platnumz kwamba miongoni mwa watu ambao wanahusika kuweza kufanya hivyo, kwamba ananunua views kupitia kwenye mtandao wa YouTube na kila anapotoa kazi zake mpya. Maana ni kwamba kuna watu ambao wanatumika kwa ajili ya kuweza sasa kuhakikisha anapush kazi na kwenda, lakini kwa mujibu wa wataalamu wanasema kwa sasa hivi YouTube imekuwa tight sana kuweza kufanya kitu cha namna hiyo, yani kununua views na vitu vingine ambavyo vinazungumzwa. Though zamani ilikuwepo, lakini kwa sasa hivi kumekuwa na ugumu fulani hivi YouTube kuweza kukubali kuhusiana na hilo. Though sasa watu wanazungumza kwamba watu wananunua views na nini, lakini wataalamu wenyewe wanasema kwamba haiwezekani kwa sasa hivi kwenye swala la kununua views. Watu ambao wanawapata ni halisi kabisa kulingana na kile ambacho unakuwa umekifanya. Kwa hiyo kwenye issue ya kununua haiwezekani. Sasa sio kwa mujibu wangu, wataalamu ambao wamekuwa wakizungumzia masuala ya kimitandao akiwemo mtu mzima MX Carter, kwa sababu kwa Tanzania nafikiri ndo mtu ambaye pia huwa anazungumzia sana masuala ya mitandao. Kwa hiyo aliconfirm kuhusiana na hilo. Sasa meneja mpya kwenye interview ambayo amefanyiwa na baada ya vitu vingine ambavyo amevizungumza vimeleta pia discussion na vimetafasiriwa kama ni dongo direct kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia baadhi ya hashtag ambazo amekuwa anazitumia ikiwemo hashtag yake ya kwamba kila mtu ashinde mechi zake, na amefafanua na kusema kwamba kila mtu ashinde mechi zake, na maana ya kwamba kama Mungu alikuandikia kuweza kupata kitu fulani utakipata tu, yani huwezi kufa kabla hujatimiza hicho ama hujafikia hiyo sehemu. Kwa hiyo kama Mungu alikuandikia lazima utafikia hapo, alafu haina haja ya kupapasa macho kwenye karatasi la mwenzako wakati una karatasi lako. Kufanya hivyo ni vibaya. Kwa hiyo kila mtu ashinde mechi zake, ndivyo ambavyo hashtag yake imekuwa ikimaanisha, kwa maana ya kwamba hautakiwi kuchungulia na nini, pambana na vitu vyako, maisha yako pia yaweze kwenda, achana na maisha ya mtu mwingine, usizungumzie wala usiingie huko. Ndivyo ambavyo anasema kwamba hicho ndicho ambacho waga anakimaanisha kwenye hashtag ya kila mtu ashinde mechi zake. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na kuna michezo michafu ambayo inazungumzwa kwamba inachezwa ili watu wasipate shows za nje, yani kuna udukuzi ambao unafanyika ama masuala ya Kiswahili ambayo yanazungumziwa by the way. Na kwenye hii pia ameshawahi kutajwa Diamond Platnumz pia kwamba ni mtu ambaye kuna michongo fulani hivi anaifelisha ama michongo ambayo Alikiba akitaka kuifanya before hajaifanya tayari jamaa anakuwa amevuruga ama anakuwa amefanya jambo, kwa sababu iliwahi kuzungumzwa kwamba Diamond Platnumz ni kama amedukua hivi mawasiliano ama anapata mawasiliano na anafahamu baadhi ya vitu vingi ambavyo anavifanya mtu mzima Alikiba, kwamba kwa kifupi anafuatilia vile ambavyo anavifanya. Kwa hiyo kuna baadhi ya games unaambiwa kwamba zinachezwa ili kuweza kuzuia michongo isiende ama vitu visifanikiwe. Though meneja amesema kwamba hawezi confess direct kwamba ni kweli au sio kweli, ila kwenye kwenda inawezekana na hicho kitu kinaweza kikawepo pia kuzungumzia kwenye hiyo michezo ambayo inatajwa kwamba inachezeka, na ndo hapo hapo akazungumzia kwamba masuala ya views kwenda huko YouTube na nini, kwamba namba zile na watu wakitazama wengi kwa muda mfupi, anasema jua kabisa kwamba kitu hicho hakiwezi kudumu. Sasa hapo ndipo ambapo watu wakawa wanazungumza ama discussion ikawa ni kubwa kwamba inawezekana Diamond Platnumz ndiye ambaye anazungumziwa kwenye hilo ama dongo hilo ni la wazi kwenda kwa Diamond Platnumz, ila kila mtu ashinde mechi zake. Ndivyo ambavyo hashtag ambayo amekuwa akitumia meneja mpya wa Diamond Platnumz, wa mtu mzima Alikiba, ambaye tunamuona sasa hivi ana role na yuko karibu sana na mtu mzima Alikiba. Kwa hiyo kwenye issue ya michezo michafu iko hivyo kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanacheza na kuweza kuzuia deals zisikamilike ama michongo isikamilike. Kwa hiyo mchongo unakuta unakuwa tayari mchongoma, sio mchongo tena. Iko hivyo, lakini pia kwenye masuala ya views ndio hivyo kwamba kitu kitazamwa kwa muda mfupi sana jua hakidumu. Ni kauli ambazo amezizungumza meneja mpya wa mtu mzima Alikiba. By the way, kazi nzuri ndizo ambazo zinaweza kufanya pia ukaweza kufika levels na watu wengi pia wakakufuatilia ama wakatazama Kazi zako ambazo unakuwa unazifanya. Tupige story hapa, drop your comment ya kwako ni ipi, iache, then nitapitia alafu nitafanyia kazi kuhusiana na haya mambo ambayo yanazungumzwa na yanaendelea kwa sasa hivi. Kwa kwanza pia kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trendi kila siku kwa urahisi zaidi, jiunge tu kwa kusubscribe, then baada ya hapo ruksa kuweza kushare na rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu, tukawa pamoja tunafahamu what's going on, what's trending kwa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Nikutakia wakati mwema, then kama una kingine ambacho ungependa kushare na mimi, cheki private kupitia kwenye ukurasa wangu pia wa private Twitter pamoja na Instagram pekee yake, natumia jina moja tu la Realboy Eva, R E A L B O Y E V A, Eva ya Kiswahili. Muombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.